Mwenye enzi, mwenye utukufu na heshima, ni wewe Baba ambaye uko pamoja nasi, mwaminifu, unatupenda Jehova, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana. Umefika ni muda wa neno lako mwaminifu kwenye madhabahu yako. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi Bwana. Ninaharibu kila mitandao ya adui ambayo Baba inafanya kinyume na wewe mwaminifu katikati ya madhabahu hii. Ninapiga na kuharibu na kuteketeza na kuangamiza. Naalika uwepo wako, naalika nguvu zako. Pake mafuta yako mabichi katikati ya neno lako hili Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakuhitaji Roho Mtakatifu, tuhudumie Bwana. Katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu tunalipata juu, kichwa chake ni juu ya kumiliki na kutawala. Hakuna sehemu ambayo inasumbua mwanadamu, ni sehemu ya kumiliki na kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki na kutawala, kwa sababu tumepewa na Mungu kumiliki, lakini pia tumepewa kutawala. Kwa hiyo kama tumepewa kutawala, lazima tutawale. Kama tumepewa kumiliki, lazima tumiliki. Nazungumza wewe uliye mwana wa Mungu, nazungumza wewe ambaye bado hujamjua Mungu. Ukitaka kutawala na kumiliki, lazima mjue Mungu. Utawala mwingine ambao uko nje na Mungu ni kinyume kabisa, kwa sababu si wa Mungu. Nazungumza utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma neno la Mungu kutoka Ufunuo 5 ule mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunua Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, akawafanya kuwa ufalme, akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, na kumiliki juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ukikosa ni kitu cha kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametupa sisi kumiliki. Kama ametupa kumiliki, unajua watu hawajui kwa nini mtu anajenga hapa anaondoka, anajenga hapa anaondoka. Ni mazingira ya kukosa umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ardhi inaweza ikakukataa. Ndio maana watu wanafika mahali wanasema ardhi imemkataa. Kwa nini? Kwa sababu ni wajibu wa kwako wewe kumiliki, wewe uliye mwana wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunafanyaga mara kadhaa, kama mimi sehemu nikiipenda, ninamwambia Mungu, hii ninaomba, nimeipenda, nataka iwe pa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yangu. Kwa hiyo huyo mtu ambaye nimepapenda mahali hapo penye ardhi, sio mahali penyewe, ni kwamba sio wewe mumiliki. Kwa hiyo Tafuta mazingira ya kwanza kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi, mimi ninatokea mimi kufanya mazingira ya kumiliki, hata kama ni nyumba ya mtu anakaa, mimi nasema Mungu, mimi nimeipenda, kuanzia sasa hii iwe ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yangu, kwa sababu ni haki yangu kwa jinsi ya Biblia, ni haki yangu kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa sisi kutawala. Kwa hiyo inatokea hizo nyumba zinakuwa za kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae ukijua wewe uliye mwana wa Mungu. Haijalishi kwamba wala wataleta upinzani, maana adui ataleta upinzani kwamba sijui haiwezekani, lakini mimi nakwambia haiwezekani, kwa sababu tumepewa habari ya kumiliki. Kama tumepewa habari ya kumiliki, haiwezi kunisumbua. Kwa hiyo ninaanza kuomba mtu yuko ndani, ninaanza kuomba wakati mtu yuko ndani ya ile ardhi yake, na ninaimiliki, ninaanza kuiombea na kuachilia damu ya Yesu kwenye ile ardhi, yani kwamba hakuna mtu mwingine wa kununua, hakuna mtu mwingine wa kufanya kitu chochote, kwa sababu nina haki kwa Mungu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kufanya hivyo itakusumbua sana, itakusumbua sana. Utajishangaa unafika hapa sio pako wewe, haiwezekani. Unafika hapo na kwa sio pako. Kwa nini? Kwa sababu hujafanya mazingira ya umiliki ile ardhi, kwa sababu sio yako. Na ndio maana wewe unakaa kwenye ardhi ambayo mapepo ndiyo yanayotawala. Wewe unakaa kwenye ardhi ambapo nguvu za giza ndizo zinazotawala. Na wewe mlokole umeshajenga, ama wewe sio mlokole, okoka ili uweze kupata ufahamu huu, kwa sababu haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama haitakusaidia, lazima nikwambie kitu hiki uliye mwana wa Mungu. Lakini wewe ambaye hujaokoka, ili ujue kwamba mazingira, yani iwe ni wapi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni ofisini, iwe ni wapi, lazima ukae mazingira ambayo wewe ndiye unayemiliki. Kama ni kwenye mtaa, wewe ndiye unayemiliki. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nguvu za giza wala kuruhusu mtu yoyote ambaye anatumia dawa za kuvuta hela za watu wengine ili afaidike, ukiwemo kwenye mtaa huo. Siruhusu mimi, siruhusu, na ninawakatalia kabisa, siruhusu sehemu yoyote ambapo nipo. Bwana Yesu asifiwe. Siruhusu. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yangu mimi kumiliki kwenye lile eneo. Mungu kuniweka kwenye lile eneo la kazi, Mungu kuniweka kwenye eneo lile la ofisi, Mungu kunileta kwenye eneo la nyumba la ambapo ninakoishi, Mungu kunileta sehemu yoyote. Usione kama kwa nini huyu anaongea, kwa sababu shida hujaingia kwenye ulokole. Lakini ukiingia kwenye ulokole utatambua hivi vitu ninavyosema, utagundua kwamba hivi vitu ni sahihi. Kwa sababu hawezi mtu akawa anakuja ndani yako, anakuja penyewe wewe umekaa umemiliki, ambapo yeye Mungu anakuangalia wewe, kwa sababu ni madhabahu ambayo kama alivyosema Yakobo kwamba nikifika pale Betheli, Mungu utakuwa Mungu wangu, na akawa Mungu wake. Na mahali pale anasema aliona malaika wakipanda na kushuka, wakiingia na kushuka, kwa sababu wakimhudumia namna ambavyo anahitaji kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ambaye ni mlokole unaona tu ni kama jambo la kawaida. Cheki sana mazingira yako, namna ya kuishi, kwa sababu hayatakusaidia. Lazima ukae kifua mbele, kwa sababu Mungu wetu si Mungu wa kushindwa. Mungu wetu ni Mungu anayeshinda. Kama ni Mungu wetu anayeshinda, wewe unajaribu kusema wewe ndio unayeshindwa, lakini sio Mungu. Mungu hajawahi kushindwa. Kwa sababu ninasema haya, ninajithibitisha mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ninasema haya kwa kujithibitisha, usijaribu kusema huyu mtu kwa nini anasema mazingira haya. Mimi nafanya hivyo na ninafanya hivyo, na wala sipati shida yoyote, wala hakuna kitu chochote, kwa sababu ni mazingira ambayo mimi nilishajitoa kwenye ukoo wa kina Mwaigaga. Mimi nilishajitoa, niko kwenye ukoo wa Yesu.
Kwa hiyo hayupo mtu wala hayupo kitu chochote ambacho kinaweza kikafanya kitu chochote, kwa sababu ulinzi ambao upo kwetu ni ulinzi ambao haufananishwi na kitu chochote duniani hapa. Ni ulinzi ambao wala haufananishwi na chochote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe wasiwasi zako ndizo zinazokufanya kwamba ni kama Mungu hayuko pamoja na wewe, wakati Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jibidishe kutafuta uso wa Mungu, jibidishe kukaa na Mungu ili Mungu aweze kukua mfalme kwako, mfalme kwenye eneo, mfalme kwenye biashara, mfalme kwenye ukoo wako, mfalme sehemu yoyote ambayo wewe unatembea, kwa sababu Mungu anategemea aongee na wewe ili aweke vitu vya, alete vitu vya kimbingu ili mseme nawe, ili tu akufikishie wewe. Lakini ukifanya uzembe kwa sababu yeye Mungu anaelewa, anaangalia ndani. Mungu haangalii nje. Hatufunge ukae, hata uwe ni kamna, maana kwa kweli wewe ni mtiifu, lakini Mungu anaangalia ndani. Ndivyo alivyo yeye, anaangalia ndani. Sasa kama anaangalia ndani, wewe unajaribu kuleta bla bla, utakwama. Bwana Yesu asifiwe. Utakwama. Nimesema mambo mengi. Lazima sisi tutawale kama mfalme. Lazima sisi tuwe mfalme. Siku moja nikiwa ninahama kwenye nyumba nyingine kwenda kwenye nyumba nyingine, wakati ninaendelea kufunga kuweka barubu za umeme, naweka barubu, ndipo yule mweka barubu anayeweka barubu akapanda juu. Alivyopanda juu, ameshika ile barubu. Kabla wakati anaanza kuweka, kabla hajaanza kuweka, nakuta anaanza kupepesa, anaanza kuishiwa nguvu, anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu, anaishiwa nguvu, anadondoka chini. Akaruka kwenye lile pipa, lilikuwa ni pipa, akaruka kwenye lile pipa akashuka chini. Mara anaanza kunyonga nyonga midomo, mara anaanza kunyonga nyonga nani. Alafu navo nikamwita mmoja alikuwepo pale, wala halikunipa hata kuomba, ila Mungu akaniambia kwamba unaona nguvu zangu jinsi zilivyo. Kwa hiyo mtu hawezi kuja kuchezea vyovyote ambavyo anaweza akaja kufanya. Akaanguka yule, akaanguka kaa chini, akaanza akapoteza fahamu kwa muda mfupi. Nikamshika, pia hakuna nani, lakini ujue nguvu zangu jinsi zilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukiwa mfalme una mazingira ambayo hakuna mtu mwingine mwenyewe anazo kama ulivyo wewe, kwa sababu yaani ukiwa mfalme ni utawala. Kwa hiyo unatawala kwenye eneo mpaka hata kama hutaki kutawala eneo kubwa, lakini hata kwenye uwanja wako na kwenye umeshindwa kutawala. Weka bidii kwa Mungu. Weka bidii kwa Mungu ili Mungu akuwezeshe katikati ya utawala na umiliki halali, yani haki iwe ya kwako. Sio unashindwa kulala kwenye nyumba yako, lakini wewe umeokoka. Wewe ambaye hujaokoka unashindwa kulala kwenye nyumba yako, uokoke. Ukishaokoka hizi haki utazikuta, utaishangaa unaanza kulala nyumba yako vizuri, umiliki utakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuseme mambo haya na ili mjue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni awabariki. Bwana Yesu mtakatifu, asante kwa ajili ya ratiba hii. Ninakuinua, asante mwaminifu kwa ajili ya neno lako. Likahudumie kila mmoja, limhudumie kila mmoja sawasawa na jinsi ambavyo umelituma kwa kanisa lako. Pokea sifa, utukufu na heshima ni kwako wewe uliye Bwana. Kwa jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.